Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha juu ya mafikio yetu baada ya maisha haya ulimwenguni. Anatuambia fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Tukiondoka ulimwenguni, siku ile ya kufufuliwa, hukumu ikishapita, kuna kundi kati yetu litakuwa katika watu wa peponi, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao, na kuna kundi kati yetu litakuwa ni watu wa motoni, Mwenyezi Mungu asitujalie kuwa miongoni mwa hao. Lakini kwa mapenzi yake kwetu sisi akatupa habari na taarifa za yale yatakayojiri katika moto na namna mbalimbali ya adhabu, ili itusaidie kutupa self motivation ya kuhangaika sana kuepuka tusifikie huko. Iwe kila ukishawishika kutaka kufanya yasiyofaa, ukikumbuka haya ikurudishe kwenye mstari, uyakimbie asiyoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Anatuambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, moto huu ukali wake na namna ulivyo, baada ya kuumbwa ukawa mpaka unatafunana wenyewe kwa wenyewe. Kisha moto huu unasema, unazungumza na Mola wake. Anatuhadithia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema ishtakati naru ila rabbiha, moto ulimshtakia Mola wake ukasema, rabbi akala ba'dhi ba'dhan, ewe Mola wangu, sehemu katika mimi inaila sehemu nyingine katika mimi. Mwenyezi Mungu akauruhusu moto upate kupumua katika namna mbili au katika nyakati mbili. Mtume akasema nafasi mfishita, unapumua wakati wa baridi na unapumua wakati wa majira ya joto. Kisha akasema fa ashaddu ma tajiduna min alharri, lile joto kali mnaolipata wakati wa majira ya joto ulimwenguni ndiyo sehemu ya kupumua moto wa Jahannam. Wa ashaddu ma tajiduna min azamharir, na ile baridi kali mnaoipata ndiyo sehemu ya kupumua ya moto wa Jahannam. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake kutaka tuujue moto ulivyo, ili itusaidie kuyakimbia asiyoyapenda na kuyaridhia, itusaidie kufanya anayoyapenda na kuyaridhia hata kama tunaona magumu namna gani. Akatufahamisha kwamba yeye atazungumza na moto siku ya Kiyama, baada ya wale watakaohukumiwa motoni kuingia. Mwenyezi Mungu anatuambia yauma naqulu li jahannama halimtalat, siku ambayo Mwenyezi Mungu anatuambia atasema kuuliza moto wa Jahannam umejaa. Wataqulu hal min mazid, na moto utamjibu Mola wake kumwambia kwani kuna ziada nyingine ipo? Maneno haya yatusaidie kufanya yaliyo mazuri yanayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia, yatusaidie kuacha yale yote mabaya asiyoyapenda na kuyaridhia, hata kama ni matamu kiasi gani, hata kama yanavutia kiasi gani. Lakini si hivyo tu, Mwenyezi Mungu anatueleza Wale watakaoingia motoni watakuwa wanakula nini? Anatuambia wala ta'amun illa min ghislin, hakuna chakula watakachokula. Kuna vyakula namna mbili, kuna ghislin ambayo sehemu nyingine pia amesema watakula ghasaq. Viwili hivi ni kwa maana moja. Ghislin maana yake ni ile ngozi, nyama, maji yanayotoka kwenye wale watu wanavyoungua, usaha ulio mchafu kabisa, hicho ndio kitakuwa chakula chao. Na Mwenyezi Mungu anasema la yakuluhu illa alkhatiun, hawali chakula hicho isipokuwa wale watu waliofanya makosa, hawakutubia, wakadumu kwenye makosa yale, wakaona ndo sawa sawa, chakula chao kitakuwa hicho. Lakini chakula kingine akasema ni mti unaitwa zakum, ambao mwenyewe ameutaja kwamba mti huo innaha takhruju fi asli aljahim, unatoka katika shina, chanzo kabisa cha moto wa Jahannam. Tal'uha kaannahu ru'usu shayatin, matunda yake yale kwa ubaya wa muonekano ni kama vichwa vya mashaitani. Fa innahum laakiluna minha, anasema wao watakaoingia kwenye moto watakula kwenye mti huo, na si kula tu, famaliuna minha albutun, na matumbo yao yatajaa washibe kisawasawa. Lakini zakum ni mti ambao matunda yake anapokula mtu kile chakula kinamkaba na kumkwaruza kwenye koo. Kwa shida ya kule kumeza imeitwa zakum, na kuwa huyu anatakiwa ale ashibe chakula hicho. Mwenyezi Mungu anatujulisha haya kwa mapenzi yake, kwamba hawa watu wanaingia pahala panapotisha, wanakula mti unaotisha, matunda yake yanatisha na ladha yake ni chungu mno. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul, Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara. Sadaqa Allahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuelezea juu ya chakula miongoni mwa vyakula vya watu wa motoni ambao ni huo mti wa zakum, namna ulivyokuwa mchungu na namna hali yake ilivyokuwa mbaya, ili tupate kuelewa, itusaidie kwenye yale maasi asiyoyapenda Mwenyezi Mungu, hata kama yanashawishi kiasi gani, hata kama ni matamu kiasi gani, yasiwe sababu ya kukufanya ukayaingia, kwa sababu kinachofuata baadaye ni kibaya mno. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, akieleza kufafanua juu ya maneno ya Mwenyezi Mungu aliyoyasema katika Qur'ani, inna shajarata zaqumi ta'amul athim, kwamba huu mti wa zakum ni chakula cha watu waliofanya madhambi, wakaishi kwenye madhambi, wakafa katika hali hiyo. Sehemu nyingine Mwenyezi Mungu anasema Thumma innakum ayuha dhalluna almukadhibun, kisha hakika nyinyi mliopotea mliokadhibisha, la akiluna min shajarin min zaqum, mtakula katika mti wa zaqum. Kisha Mtume anasema lau anna qatratan min az-zaqumi qutirat fi dari dunya, lau kama tone tu kutokana na ule mti wa zaqum lingekuwa limedondoka katika ulimwengu, limeanguka, la afsadat ala ahli al-ardi ma'ayishahum, lingeharibu kabisa kwa watu wa ardhi maisha yao yote. Fakaifa biman yakunu ta'amahu, vipi hali ya yule ambaye hicho ndo kitakuwa chakula chake? Mwenyezi Mungu asitujalie kuwa miongoni mwa hao. Katika kuyafungia haya, tuzingatie aya hii ya 6 katika Suratu Tahrim. Iwe kila tunapokwenda kazini kwako, nyumbani kwako, chuoni kwako, popote ulipo, yazingatie haya kwenye aya hii, uone mapenzi ya Mwenyezi Mungu juu yetu pale alipotuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mlioamini, qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, si nafsi zenu tu, wa ahlikum, na wale watu wenu. Mziokoe nafsi na watu wenu na nini? Nara, na moto wa Jahannam ambao kuni zake ni watu na mawe. Maasi yapendeze yatakavyopendeza. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Chochote kilichoko katika dunia kivutie kitakavyovutia. Kumbuka maneno haya, Mungu anatutaka sisi tuziokoe nafsi zetu na moto. Chakula chake ni zakum. Bado watu watakunywa nini? Mungu pia ameeleza. Tuyazingatie haya, yatusaidie kuishi tukifanya yaliyo mazuri anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Kazini pale ulipo, namna unavyofanya kazi yako, namna unavyofanya biashara yako, namna unavyoishi na familia yako, jiulize, unadhani hiyo ndo namna nzuri ya kujilinda na moto wa Jahannam na zakum? Kama sivyo, anza leo kuweka utaratibu huu wa kuhakikisha biashara, kazi, masomo, familia, chochote unachofanya, namna unavyokwenda nacho, iwe ni kwa namna ya kujilinda wewe na familia yako na watu wako na moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao wanasikiliza maneno na wanafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشرة بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك وعمي وسبطيه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.